Swala la utovu wa nidhamu likiendelea kukita mizizi miongoni mwa wanafunzi wanapoachiliwa kutoka shuleni kuelekea nyumbani. Sasa wazazi wamejitokeza na kukemea maovu hayo yakiwemo ulevi, utumiaji wa dawa za kulevya, uhasama baina ya mashule na pia kuzurura mijini bila lolote la kutekeleza, jambo ambalo linawafanya kuchelewa kufika nyumbani kwa wakati ufaao.
Unatuma mtu kama kazini yake amwende, na huyo kazini anapitia mahali kwingine, huyo mtoto anaingizwa mahali kumbaya ama anapewa mapombe. Hata unangojea mtoto at least unamuona saa 10, saa 11, na by saa 2 anakuwa alikuwa anafaa ako nyumbani.
Mimi kama mzazi nimeona hiyo ni tabia mbaya, kwa sababu mzazi anapeleka mtoto shule akasome, na akitoka shule akaingia vitu vingine, wa kuvuta bangi, wa kunywa pombe, wa kidazi huku. Hiyo ni tabia mbaya sana.
Utekelezaji wa majukumu ya wazazi kuwalinda watoto wao ni jambo ambalo limejitokeza wazi, hasa wakitakiwa kufanya mawasiliano na walimu jinsi watoto wao watakavyofika nyumbani na ikiwezekana wawachukue kutoka shuleni.
Mimi kama mzazi ni jukumu yangu, nikaona sitapoteza mtoto wangu kwa hiyo maisha. Kwanza mtoto asome, ajue ni nini anaendelesha. Wazazi wenzangu, kama mzazi hata kama aendei mtoto wake ako mbali, akuwe tu anajua mtoto kama kuko shule, kama shule mtoto anafaa ujue ametoka saa ngapi. We kama mzazi huyo mtoto unafaa ujue anatake 1 hour mpaka nyumbani. Kwa hivyo kama mimi naomba kama wazazi wakuwe wanafuatilia watoto, wanajua vile watoto wameenda nyumbani, na sio ati mtoto akuwe amekaa anakuja nyumbani saa 10 na wewe hata ushughuliki na ujui.
Aidha, mhudumu mmoja katika kituo cha magari cha Machakos, James Chalo, amewaomba wanafunzi kuwajibika na kuondolea wazazi mzigo wa kuwaza waliko na kufika nyumbani kwa wakati ufaao, hiki kikiwa kielelezo cha mafunzo wanayopata shuleni.
Hawa wanafunzi na washauri kweli, hapa town si mahali pa kuwa wakati huu. Saa hizi mnastahili kuwa mko nyumbani, mnasaidia wazazi, na pia mzazi ana pengine amekaa kwa nyumba akuongojee ahakikishe umefika, na wewe unazurura. Tafadhali rudi nyumbani wakati unaofaa, sababu mzazi pia anaongojea kuone na aone resources zako. Tafadhalini endeni nyumbani na muache hizi vituko vituko mko nazo huku mkienda nyumbani. Tafadhalini msiaibishe wazazi wenyu.
Huku utovu wa nidhamu ukiendelea kukithiri kwa baadhi ya wanafunzi baada ya kufunga shule, walimu na wazazi wameomba kuwasiliana kuhakikisha kwamba visa kama hivi vimepungua. Nikiripotia runinga ya Undugu, jina langu ni Fredrick Wambua.